Labbaik Allahumma labbaik, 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 labbaik la sharika laka.
Labbaik Allahumma labbaik.
Twakuitika Mola wetu mkarima.
Labbaik Allahumma labbaik.
Twakuitika Mola wetu Maulana.
Labbaik Allahumma labbaik.
Twakuitika Mola wetu mkarima.
Labbaik Allahumma labbaik.
Twakuitika Mola wetu Maulana.
Twamsifu Mola wetu Maulana, yeye ndiye Bwana wa mabwana, ni mfalme wa siku ya Kiyama, wala hana hata mshirika.
Yeye ndiye twaitika huko Maka, ili tupate kujitakasa. Madhambini mengi tumetenda, ya Rabbi twahitaji kusamehewa.
Labbaik Allahumma labbaik.
Twakuitika Mola wetu mkarima.
Labbaik Allahumma labbaik.
Twakuitika Mola wetu Maulana.
Labbaik Allahumma labbaik.
Twakuitika Mola wetu mkarima.
Labbaik Allahumma labbaik.
Twakuitika Mola wetu Maulana.
Twende kuiona yake miujiza tunayosimuliwa kihistoria, uko Mtume alipozaliwa na alipozikwa tutafika.
Tushuhudie na huyo mlima walikutana Adamu na Hawa baada ya kukosana muda mrefu hawajaonana.
Labbaik Allahumma labbaik.
Twakuitika Mola wetu mkarima.
Labbaik Allahumma labbaik.
Twakuitika Mola wetu Maulana.
Labbaik Allahumma labbaik.
Twakuitika Mola wetu mkarima.
Labbaik Allahumma labbaik.
Twakuitika Mola wetu Maulana.
Tuone na huyo mlima
walipolazwa waja wema,
walioipa nyongo dunia,
wakaitumikia akhera.
Ewe
Mola wetu mkarima.
Labbaik Allahumma
Hapa tuko hospitali Presherja kwa wagonjwa Mrea. Kuna mama yuko na mtoto alifanya operasio, ndio tuko hapa tunakuja kumpa pole ya kuuguza mtoto. Tuko hapa Presherja Charles, tunaomba dua Mwenyezi Mungu awajalie wagonjwa wetu wapate nafuu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina. Tunamshukuru Mola mmoja, hana mshirika katika utukufu wake na ufalme wake yamekamilika. Na rehema na amani zimwendee bora manabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote wataishi kumsha kufanya mwendo wako hadi siku ya kusimama kiyama. Tunaomba Allah tupe mwisho mwema. Naam, waumini wa ulimwengu mzima, nafikiri mmetuona hapa kwenye pesa za Charles, tuko hapa kuja kuwaona wagonjwa. Tumewaletea kile ambacho Allah tabaraka wa taala katujalia kuwaletea, uji, mikate, alhamdulillah. Lakini sio hayo hayo tu tunakayafanya. Lakini mmewaona wagonjwa hapa, hawa wagonjwa tunawaletea kauji kamkati, na baada ya mkate kuna kwa mambo mengine tunakuwa tunayafanya. Nafikiri mnaona nyinyi wenyewe hapa, tulipokuwa tumeshamaliza kuwapa hiyo takrima tumepata, wanakuja wagonjwa tofauti kuja kuomba dawa, madonasi, kununua madawa. Kwa kweli na sisi hatuna huyo uwezo. Nafikiri mnawaona hapa. Labda naweza kuzungumza kwanza umoja akajisigura tu kazi tunakayowafanyia.
Ego mukuri twaje kubasaba yo kunywa kubera iyo turi kwa muganga n'amahera turonka tutarose abagira neza badufasha. Ukuri iyo turose abagira neza baduhaye turivura, bakatuvura ibyo binini cyangwa iyo miti badutera. Rero tushimye ko muduhaye, nta ngora, muragize neza.
Naam, nafikiri mmemwona kaka amezungumza hapa, anapokuwa yuko kwa mganga hana kumsaidia. Wanapotuona tumekuja hapa, wanakuwa kuja kutulilia hoja zao kuhusu madawa, na ukitizama ni haki, lakini sasa hatuna fadhili. Tunaomba watu wote walio katika ulimwengu wote, wale wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaitaka michango yenu kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tukija hapa tunataka akiba kadogo kuhusu madawa ya ndugu zetu. Tunamwelekea mwana mama mwingine yuko hapa ana shida ya dawa za mtoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanje ikinshikanye ngaha naringwaje umwana kuri ope, umwana yaragwaye arakama amaraso. Inomero y'amaraso yiwe ntishoboye kuboneka muri ope, baca ama transfert, nca ndaza muri Prince Regent. Alhamdulillah, amaraso yararose kandi nta mahera basavye, umwana avugwa ku buntu. Ariko hageze aho batwandikira ama ordonnance ngo twigurire imiti itahari. Je banyandikiye imiti, ubu rero ndabuze imiti y'14,000. Sinzi rero umudogiteri amaze kuza ko ari iyindi yandika, sindabizi, kuko umwana agenda ahinduka mu gukira, ukungene baba bamubona baguma bambarira.
Wasaidia kwa uji na kwa
Ukuri mwodufasha mukaduba hafi nkuko mwami mutuba hafi, kandi muzobihemberwa imbere y'Imana.
twebwe turabafasha abagore baradufasha nyine.
Abayisilamu nibo batuba hafi, iyo dufise ingorane tukabaririra bafise barabatwibuka. N'ubu Imana idufashe mutwibuke, muzobihemberwa imbere y'Imana inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Nafikiri mmemwona mwanamama mwingine ndio huyu hapa. Kwa kweli tunawaomba. Nafikiri namba ya Limikashi 68 99 74 19. Kwa kweli tunaomba watu wote ulimwengu mzima wataiona kwa kweli video kwa ajili ya Allah, watusaidie, tuchangiane ili tupate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna wengine mgonjwa yuko hapa na ana shida ya kuomba dawa zake.
Mu bisanzwe banyandikiye umuti w'ibinini nshobora kugura nanje kubera ata buryo mfise nkenye gose, casaba kugira ngo bafashe ndabe yuko nogura iyo miti yo kumira kugira ngo igikomere cume neza. Muba mukoze.
Ishi kwanza jikomere nini?
Kubera muhagira hose muba mukoze cane.
Nasaba ko mwofasha. Dufise amafaranga 60,000 batwatse turi hariya muri Jasi tugishika, none nabo twabuze uburyo bw'ukuntu twoyaronka. None nje gusaba ko mwofasha kuyariha nkava ntuza mu bitaro.
Waislamu wasiko Waislamu katika nchi tofauti ni changamoto ambayo inatupitia hapa katika hospitali hii. Tunapokuja kuleta sadaka yetu kuhusu uji, tukijaliwa mashallah tunapeleka kawali na waletea wagonjwa. Tukitaka kutoka tu basi wanakuwa wametutinga kutuambia tuwasaidie katika kuhusu maswali ya madawa.
Asalamu alaikum. Bandugu zangu, si hapa kweli tunashukuru gisi mnatufanyizia. Kwa mie kabisa mimi naishi juu ya Waislamu. Nina muda mrefu hapa, sina msaada, sina nini, niko mjani. Naishi juu ya Waislamu kabisa. Sina ndugu wa kuniangalia, sina nini. Kama Waislamu hawakuishi kuli, kama wafiki hapa sipati dawa. Tangu mwezi wa kwanza ni Waislamu tu kweli, tunawashukuru, mimi nawashukuru. Kila mtu ataweza kuwa na msaada, ataweza kufika hapa namba 4, ananisaidia, kisha anakuwa ananisaidia. Sina mbele na nyuma, sina kusema ngo atatoka pembeni, sina kwenda wapi. Ni kweli ni Waislamu tu. Nashukuru Mwenyezi Mungu awazidishie kabisa, awazidishie. Huyu mtoto mnaona hapa kwa hii hali iko hapa, hana dawa yoyote, ni mpaka aende nje. Tuko tunatafuta msaada. Kila anaumwa roho mpaka aende nje wamtibu. Hapa Burundi hawezekani. Maisha yake ni hizi pumuzi, dawa ni hii pumuzi tu wanampatia, hakuna kitu kingine. Ya kila siku ni dawa hii. Ni hiyo na ni oksijeni, hakuna kingine kitu. Maana kiumwa kingine kitu mananiandikia kama hivi, ananiandikia dawa nimeikosa hivi, mtoto amekamata malaria na infection.
Hiyo dawa ni ya gharama ya faranga.
Bainambia 18,000. Balikataa kumpiga zile dawa za hapa eti zinakausha damu, nafahamu nzuri. Tawashukuru kabisa, Mwenyezi Mungu atawalipa, mimi sina cha kulipa kabisa. Asante.
Na tunakuwa labda hatuna ule uwezo, lakini tunaomba kila atakaye kusikia hii video kwa ajili ya Allah, wallahi tuungane na yeye tupate radha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hayo madogo. Kwa jina maarufu naitwa Khadija Hilali. Khadija Hilali kwa jina maarufu Kiwiliwili, kiongozi wa Wanafika Mutawakilina kwenye kata ya Buterere. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.